Nitaanza na kusema ni uchungu, ni uchungu sana sana sana. So guys, mnajua vizuri sana tulipoteza like 16 students pale Utumishi Girls Senior School, and among the 16 there was a hero in there. Cecilia Wanjiku is a hero. Hata sio hero, she's a heroine. Cause mimi najaribu kujieka kwa viatu zake and ile kitu alifanya for me, kama ningekuwa sasa, kama ningekuwa kama yeye, sijui kama ningefanya kitu alifanya. For me, I don't think ningefanya ile kitu alifanya. Unajua, sijui kama unajaribu kujiweka kwa that situation, sijui kama unajaribu kujiweka kwa viatu zake. Hii ni moto, this is fire, imeshika wewe, like already ushajiokoa, ushatoka nje, ukaona you are safe, and then unarudi tena unakimbia ndani kwenda kuokoa watu. Au kuona kuwa sistako pale, hakukuwa na sistako pale, hakukuwa na cousin yako pale, hakukuwa na your blood like, but this young girl at 17. And before hata tuendelee, may their souls of these 16 girls rest in eternal peace. Wakiendelea, tukiendelea kuona kama at least watapata justice, cause ile kitu iliwafanyikia ni juu ya other students, other girls ndio walichangia kitu yote. Mahali tumefikia sasa, mnajua that kuna wale 8 walikuwa arrested, wenye walikamatwa ni masuspect wamewekwa pale, so tunangoja waende kotini tusikie. After investigation, by the way, imeisha, tutaweza kujua. So and yo, let's talk about Cecilia Wanjiku. She's a hero. She's a hero. Unajua nilijaribu kusikiza like the mother akiongea akisema that alikuwa mtoto wa kipekee. Yaani ni kama Mungu tu alikuwa amempea huyo mtoto tu akuja kufanya tu ile kitu alifanya na apumzike. Cause just imagine we ni mzazi, umefika pale, umesikia shule kumechomeka, umeondoka, umeenda kuangalia mtoto wako, unafika shule, like unaona marafiki zake wanakuangalia, marafiki wanakaribia, wanakuambia, "Mama, Mama Cecilia, usijali, usilie. Cecilia ameumia kidogo, alikuwa anajaribu kuokoa wengine." Yaani imagine wale watoto, wale wanafunzi wanajua that huyu msichana hayuko na hayuko juu alikuwa anajaribu kuokoa wengine. And like it's a sad story, it's a sad scene, but wale ambao Cecilia aliokoa like wataishi kumkumbuka. Unajua hii kitu si rahisi kudelete kitu yenye hii kitu kudelete kwa akili si rahisi. Wengi wao wataishi na hiyo trauma for the rest of their life, hata kama kuna kuanga sijui na counseling and all that, but kuna vitu huwezi sahau. And I'm happy that wenye aliokoa at least watakuwa wanamkumbuka, na at least alikufa akiokoa wengine. So guys, as you pray, as you pray for your family, so ukiomba, ukipeana mahitaji yako kwa Mungu, tukumbuke hizi familia si rahisi, na pia tukumbuke pia wenye wako hospitali, because you know the trauma, yani hiyo kitu bado iko fresh kwa akili zao. Yeah, that tragedy like ilifanya hata mtoto mwenyewe, ilifanya mtoto pale akapoteza mama. Juu mnakumbuka, sijui, already mnajua hiyo story, hii story yote mnajua. There is that mother, like the father and the dad wenye walisikia historia ya moto shule and then wakarush kwenda kule, but hawaku make it to the school. Mama alikufa on the spot, walipata accident, and the dad right now as we speak ako ICU in a critical condition. Mtoto wao Mungu at least alimsave, aliumia but hakukufa. But now see, mama ameenda.
I'm trying to imagine ile trauma, like, yo, nahurumia ule mtoto. Nahurumia pia wale wanafunzi wengine wenye walibaki, wenye wali like witness. Yo, na by the way, hao watoto wote usidhani ati moto ndio iliwaua. Most of them, smoke inakuanga kitu mbaya sana. Smoke. Sijui kama ushaipita mahali kuna smoke ama ukakaa karibu tu na smoke. Unaivutanga unasikia umeishiwa na pumzi. So hiyo smoke, hata wengine najua tu walikuwa tu wanazidiwa pale juu ya smoke. And then moto ikikuja ikiwapata inawachomea pale. Wengine walipatwa pale, like smoke inamalizanga oxygen. Labda kuna wale watu walikuwa deep deep kabisa kwa usingizi. Ile smoke vile ilianza ku nini, and you know mattress kwanza kuwa na smoke ingine inakuanga strong vibaya sana. Wakasuffocate tu bado wakiwa wamelala na moto ikawapata pale. Kwa sasa ukishazirai upumui, unazirai una faint. Then fire ikikuja inakuchomea pale. Wengi wengi wale walichomeka, si ati ni moto ati iliwachoma. Hewa iliwaishia at first and then moto ikafuata ikawapata pale. Because sijui kama ushaichoma mattress, inatoanga smoke ingine strong na inanuka sijui design ingine mbaya sana. So hata kulingana na investigation, by the way, wengi walikufa juu ya kukosa kupumua, na wengi ni wale walishindwa, hata ukijaribu kutoroka unaanguka chini. Yo, hao watoto walikufa kifo ya uchungu sana, kitu hata siwezi wishia my enemy. Ni kitu huwezi wishia mtu yeyote ule, hata kama ni nani. Yo, the parents ukiona wakilia, mi hata sometimes, saa zingine ninachukua hivi simu nikiangalia video naona mzazi akilia, nasikia tu like na skip 'cause like kwanza hiyo ya Cecilia, hiyo Cecilia Wanjiku imeni hurt sana juu yo mzazi kusema alikuwa mtoto wa kipekee, ndo huyo mtoto alikuwa ashajiokoa already, amerudi tena pale. But anyways, inasemekana that kila kitu hufanyika na sababu. Kulikuwa na sababu na kulikuwa na reason as to why Mungu aliweka Cecilia akasoma all the way from nursery, all the way kutoka nursery akiwa mtoto mdogo, primary, akaenda high school mpaka form 4. Alikuwa tu amebakisha only one term afanye mtihani yake, aanze maisha yake, but hiyo haikuwa happen. Kuna sababu, kuna sababu. But sasa wale watu wameachiwa the pain ni wazazi. That's why nawaambia hizi familia zinahitaji maombi sana. Yeah, tuombe familia pia. Let's wish wale wenye wako hospitali quick recovery. Yes, so mlisikia wengi ni wale walivunjika vunjika juu ya kuruka kutoka second floor kwenda chini. Yeah, tuombe and all that and let's Cecilia ataishi kukumbukwa tu, our heroine. So guys, that is it for the video. Let's meet on our next video. Msisahau kuombea these families, msisahau pia kuombea pia wale wako hospitali a quick recovery, pia wapone warudi shule. And that is it, my guys. Bye bye. Subscribe, share, comment.